Zama zinazokuja Allahu aalam, ni ilmu al-ghaib. Sisi kama Waislamu tunatarajiwa tu predict, yani tujue kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizofundishwa kwamba tunavyoishi sasa hivi kwa hali tunayokwenda nayo, zama zinazokuja zitakuwaje. Viashiria vyote vinaonyesha kwamba zama zinazokuja ni za hatari kupita kiasi. Hatari kupita kiasi. Kwa sababu wote tunashuhudia mmomonyoko wa maadili uliopo katika zama tulionayo. Na hakuna juhudi zote za makusudi ambazo sisi kama jamii tunazifanya kuzuia hali hiyo isiendelee. Kwa hiyo tunaweza tukasema hali inayokuja kusema kweli ni za hatari zaidi. Na ndio maana ya vipindi kama hivi kutoa tahadhari kwa jamii, kwa serikali, kwa misikiti, kwa viongozi, ili hatua za makusudi zichukuliwe kuhakikisha kwamba tuna vizazi vyetu vitakuja kukuta tumewaachia hali iliyokuwa nzuri zaidi kupitia vyombo vya habari, elimu na nyinginezo. Kuhusu swala la pili, kama sijasahau, uliuliza la husiana na masuala ya comedy. Of course, yani comedy sio kitu haramu, yani kwa sababu useme kwamba Uislamu uko serious tu. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo comedians. Sawa eh? Tunamjua bwana mmoja anaitwa Abdullah Humar, alikuwa anafahamika kwa jina hilo. Sawa, Abdullah Humar, yani kwa sababu alikuwa na nguvu, anabeba mizigo sana. Alikuwa anapenda sana kumchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye ameweka nadhiri katika nafsi yake, kila akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka aone tabasamu lake. Kwa hiyo anakwenda pale anafanya mbinu tofauti tofauti mpaka Mtume anacheka yani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Of course alikuwa na madhaifu yake, visa vinastahili kuvizungumzia hapa, lakini ni dalili kwamba Mtume aliruhusu kile kitu na aliruhusu hata masahaba yake kutaniana. Ziko riwaya nyingi kabisa zimethibiti za masahaba kutaniana utani ambao saa nyingine nikikufanyia wewe unaweza kukasirika Sheikh. Umeona? Lakini ninachokusudia ni kwamba masuala ya comedy, mzaha, Uislamu haukatazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mzaha hata kwa alimfanyia bibi mmoja kizee mzaha, kuja akasema ya Rasulullah, sawa, niombee niingie peponi. Mtume akamwambia wewe huwezi kuingia peponi. Kajisikia vibaya. Naona alivyoona mama mwenyewe akamwambia nilikuwa nakusudia hivi, yani ukiingia peponi utakuwa katika umri kama huo. Nilikuwa nazungumzia mzee kama wewe haingii peponi, sawa, utakuwa kijana. Lakini alitaka amfanye tu atabasamu. Sasa swala la comedy katika Uislamu lipo, lakini sio comedy ya upuuzi. Ni comedy yenye content ya kujenga. Kwa kama kuna mtu anatoka katika mwezi wa Ramadhani akafanya istihzai ndani ya mwezi wa Ramadhani, akafanyia istihzai ya dini ya Mwenyezi Mungu, kama ni Muislamu inaweza ikamtoa kwenye Uislamu hiyo.
Allahu Akbar.
Ni jambo kubwa sana, kwa sababu huwezi kufanya istihzai kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama sio Muislamu aelimishwe, afahamishwe kwamba hivi si sawa sawa unavyofanya, unachezea imani za watu wengine. Nadhani Sheikh atakuwa na comment ya kujazilizia hapo.
Sijui mnanielewa, sijui jamani. Tuchukue kipimo cha masahaba, ni watu ambao mtu Sheikh akamtaja hapa na mimi nataja mwingine, Julaibibi alikuwa mtu anachekesha kila pale anachekesha yeye, lakini kafa vitani. Tena kaua makafiri chungu zima amemzunguka Mtume kamkuta kawaua. Na watu wote walikuwa hawajui habari zake, lakini Mtume alikuwa akimpenda mno mpaka anasema sasa, mimi jamani, mtu mmoja simuoni hapa. Nani? Tafuta tafuta tafuta, Julaibibi. Watu wote washamsahau. Yeye nampenda. Anachekesha kweli kweli bwana huyu. Mpaka Mtume ndo alomposea akamtafuta na kumuozesha. Lakini mtu kahifadhi Qur'ani, mtu ana heshima yake, anavaa vizuri, anaeleweka, mpaka kafa katikati ya makafiri kwa kuua. Sasa tunaposema komedi anakubali katika Uislamu, nani basi? Au wamekasi na mitungi? Wale ambao wameshafanya mambo ya Kiislamu, wameishi na wazee wao vizuri, wana tabia nzuri, wana akhlaki nzuri, alfajiri na swali, isha inaonekana, yumo katika njia ya Uislamu sahihi, kisha ile komedia ni jambo linakuja juu yake kuongezea. Sijui tumeelewana sijui? Ehe, Uislamu haukatazi mambo mengi, Muislamu haukatazi, lakini unatazama mfanyaji nani, isiwe mtu mambo ya fardhi yote kayaacha anaingilia wamako kumeruhusiwa bana. Hapana, hapana. Huyu mtu kwanza akasali, kwanza akasoma Qur'ani, kwanza afanya za wazee wake, kwanza yako mengi ya kwanza kwanza, yote hayafanyi, karukia nini? Tumeruhusiwa comedian. La, lazima tuwe na hadhari katika mambo kama hili. Allahu a'lam.